Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Anayemdharau jirani yake hana akili. Mtu mwenye busara hukaa kimya. Kwa nini kimya ni kisasi bora zaidi? Fikiria mtu anapokuumiza au kukufanyia jambo la kukukera na unahisi huzuni kubwa kwa hilo. Badala ya kujibu mara moja na kujaribu kulipiza kisasi, wakati mwingine ni bora kupunguza papara na kusalia kimya. Ndiyo maana jicho la tatu linasema kuwa kimya ni kisasi bora. Unapochagua kuwa kimya, aliyekosa husumbuka sana na kutatizika kisaikolojia. Wakati wote hapati majibu aliyotarajia. Mkosaji hutarajia hasira au huzuni kutoka kwako, lakini badala yake unabaki kuwa mtulivu na mwenye kujitawala. Matokeo nyamavu humfanya mkosaji kuona kwamba matendo yake hayakukugusa wewe mlengwa kama alivyodhani au kukusudia. Kusalia kimya pia kuna kinga dhidi ya kujihusisha na sarakasi au kusema mambo ambayo huenda ukajutia baadaye. Hukupa muda wa kushughulikia hisia zako na kuamua jinsi ya kushughulikia hali hiyo bila mizozo isiyo ya lazima. Kimya hakumaanishi kuwa wewe ni mdhaifu au huna nguvu. Ama kwa hakika ni ishara ya nguvu na kujitawala. Inaonyesha kwamba umechagua kutoshiriki kwenye mambo mabaya na kwamba amani yako mwenyewe ni muhimu zaidi kuliko kulipiza kisasi. Wakati mwingine kimya kinaweza kusema zaidi kuliko maneno. Kimya kinaweza hata kumfanya mtu mwingine kufikiria matendo yao. Ni njia ya kuchagua kiwango cha juu na kuzingatia ustawi wako mwenyewe badala ya kisasi au mambo mabaya. Ama kwa hakika kila hali ni tofauti. Wakati mwingine kusema wazi na kushughulikia swala moja kwa moja pia ni muhimu. Lakini katika baadhi ya matukio ambapo kisasi bora ni kulinda amani na furaha yako mwenyewe, kimya kinaweza kuwa chaguo yenye nguvu. Kuna kisa kilichotokea. Kuna mume aliyempata mkewe na mwanamume mwingine kwenye kitanda chao cha ndoa. Yule mume aliwatizama wawili hao kwa mshangao, kisha akavuta pumzi. Hakufanya chochote, alikaa kimya, akakuna kichwa kisha akarudi sebuleni. Aliamua kuondoka pale nyumbani siku hiyo. Alirejea jioni. Mkewe alitarajia kuzabwa makofi au kuulizwa, wala mume yule hakumuuliza chochote. Usiku yule mume alilala sebuleni akamwacha mkewe kwenye chumba chao cha malazi. Hali ilikuwa ile ile, wala yule mume hakumuuliza mkewe chochote. Mkewe akawaiwaishi kwa wasiwasi kila siku, hajui mume anafikiria nini wala anapanga kufanya nini. Aliteseka sana mawazo. Siku moja yule mume alirudi nyumbani baada ya kazi. Kwa bahati mbaya alimpata mkewe amejitia kitanzi. Kimya cha mumewe kilimtisha. Kimya ni kisasi bora na wakati mwingine kibaya. Uwe mwangalifu kwa watu ambao hukaa kimya.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.